Why is it so that every time and again we hear churches this, churches that, churches this, churches that? What's wrong?
Yeah, it does not begin from today. Even Jesus himself, he said that mtachukiwa na watu, mtakataliwa na watu, mtasemwa mengi na watu. So haijaanza sasa hivi, it began from their beginning. So we actually tunapoona ikiwa hivyo tunasema that this is how it's supposed to be. Because you see, church is fire. Church is fire.
What do you mean?
I say it is power. And because it is power, where there is any other spirits, and now kanisa inapoingia ama mwangaza wa nyumba ya Mungu unapoingia, they begin to feel we are not comfortable. So everybody will think about fighting the church. Everybody will think about
So you want to tell me this fight against the church or directed to the church is a result of whatever you're doing, and you feel like there is some connection of spirits there?
True, true. Because now if you said that we regulate the church, now what do you mean? Because you don't belong to church. For your information, the majority wanaosema kwamba church iwe regulated, hata wao si wa kanisa, even some are not Christian. So you wonder ni nini kinachofuatwa hapo nyuma. Because once you see something, usikione vile kilivyo, go to the roots of it and understand what is it.
Good. We will be getting to the roots of it. But here now, Pastor, it worries us. We are people who follow your footsteps as people who are guiding us in church and your leaders.
True.
And now if we feel like somebody somewhere saying that we need churches to be regulated, and we are like, what is it? What is wrong with our churches today that needs to be regulated? Are you going in accordance with the way things are supposed to be going as a church?
Shedrack, let me tell you something. One thing you should understand. There in everything in this world, there's the original thing and the fake thing. And one time Jesus said, Yesu alisema ya kwamba nimepanda mbegu, akasema nimepanda mbegu mzuri. Alafu asubuhi wanafunzi wakasema, Bwana, hukupanda mbegu nzuri and we can see magugu hapa. Na akasema tupe ruhusa tung'oe magugu. Jesus said, wacha magugu yakuwe pamoja na ngano. Kwa sababu yakikuwa pamoja, wakati utamana magugu na ngano zinafanana, you cannot differentiate. So wakati wa mazao ndio utajua hii ni gugu na hii ni ngano. So you cannot say that church iko regulated kwa maana niliona yule ama yule alifanyia mwingine hivi. Kuna vitu fake na kuna vitu original. We have this hii phone ambayo nimeweka hapa ni kubwa mzuri. Hii simu unaweza kuwa nimenunua 33,000 hivi, alafu kuna ingine kama inaweza ni 3,000. Itategemea ni gani, ni gani.
Okay.
Yeah.
And that is the biggest problem, the distinction between whatever is happening and the different activities we see in our churches, how to tell this is true and this is not true. I believe that is a conversation of another day. We will not get there and we cannot say this is true and that. But then, Pastor, do you feel like you church leaders, with the kind of discussions and debate gone round, do you feel like you are doing something that to most seem not to be so important as such? And do you think this is a generation at which churches may not be taken up so seriously?
When we're talking about the church, first of all, that is what we call the statement of faith. The statement of faith. What do you believe, you people? Because now when you talk about the ministry and the church, every ministry in this Kenya, there is the document that you must represent. Kwa registrar, waambie this is what we believe. Because the majority, the people who are coming to the ministry without role models, people who they come from Nowhere.
nowhere.
Nobody to rebuke them, nobody can show them the way, nobody can direct them. They can do anything without caring. Because the majority are there for their own gain.
Okay. And Pastor, with this whole happening, if I was to be a pastor, for instance, and I see such headlines like let's regulate the church. You know, the churches today have been, their names have been, you know, There's a lot of dirt that has been thrown into the church.
Sure.
What does it? How do you feel, you as a man of God? Do you feel like we are lost in it, and do you feel like maybe it's something that you need to have a discussion about how you can cure it?
Well, last year, but one, our president wakati wa corona aliita, alifanya kitu cha hekima sana. Concerns wakati everything inakuwa shut down, churches shut down, or company shut down. And what happened, alichukua body that belongs to the church. Yeah? Na alipochukua hiyo group akawapatia mandate ili kwamba to make sure that the rules and the regulations of the COVID-19 imekuwa followed. Yeah? Now, when you talk about government getting into the church and begin now to regulate the church, haitakuwa mzuri na haiwezi kuponya kitu. What we can do, ama kile serikali inaweza fanya, ni kuchukua body kama hiyo ambao ni church leaders who can now begin wajiulize, what can we do to make sure the church in Kenya is respected? Yeah? But because kuna kitu kimoja nataka ni quote maandiko in First Samuel chapter 13. That chapter 13, Saul alienda kutoa dhabihu kwa sababu yeye ni mfalme, akaenda kutoa dhabihu ambayo si mandate yake. Alipotoa dhabihu, hapo ndipo Samueli alipoingia, ndio alikuwa priest. Alipoingia akauliza, umefanya kitu cha kifumbavu namna gani? Because you don't know about the spiritual matters. You leaders, you do everything according to the leadership of the nation, but the thing, anything to do with the spiritual issue, please conduct the people who knows about how to do everything in order according to the spiritual man.
Okay, I get that analogy and I get the revelation as well. So do you feel like the government needs to involve the body of the church to come up with such proposal?
Anything to worry and to think about doing anything about the church, they should use the pastors. We have bishops in this nation. We have many people respecting this nation that they can be used ili kwamba make sure kwamba everything goes well in the church.
Right. And this respect that you say maybe the churches have lacked respect. I don't know who took the respect or you took it by yourselves.
You see, as I've said, kuna organization zingine zimetoka nowhere na mtu akifanya makosa, nobody to warn. Hakuna mtu wa kumuonya, hakuna mtu wa kumkemea. So those people, we are in our organizations like we come from Redeemed Gospel Church. In the Redeemed Gospel Church, we have the hierarchy of leadership. Yeah? We have the top office, the presiding and the fathers who wale wanaketi na kutuita pamoja na waambia, wanangu, hii ndio imani tuliyojifundisha. And for you to be pastor, it means that umekaa chini na ukaangaliwa kwa miaka, not for one year, not for 2 years. Yeah? Ili kwamba uweze unapotoka pale nje, you represent them preaching the right gospel, the right doctrine. Okay? Na kwa sababu saa hii tukiona kitu mtu ambaye anatoka kwa organization like a example Redeemed, naanza kuongea vitu vingine funny funny, we don't believe vitu vingine zinaofanywa nowadays, we don't believe in that. We believe in preaching the gospel, the word of God. But when we begin now to nichukue vitambara, chukua kitambara shilingi 200 mbili, shilingi 200 mbili, hiyo ni upako. That is not a gospel, that is another thing. Yeah.
And the fact that you've mentioned about shilingi 200 200, and that's what happens most in our churches, and that is the reason that such a debate is coming. And my question to you, Pastor, it is said that you men of God, not all of you rather, a section of men of God, you tend to use the word of God to solicit money from the congregants, which the government feels and the state feels that if at all you've been left to do so, then we are headed nowhere.
You see, as everybody called in the ministry, they are the called one. Kuna wale walioitwa na waliojiitwa.
Waliojiita.
Lakini pastor, sisi hatutajua nani ameitwa nani.
No, Yesu alisema hivi, mtawajua na matunda.
We can't tell. Okay.
Yeah. Mtajua ule mti na matunda. Matunda yake ndio itawaambia huu ni mti gani. So this kind of the gospel used like nikuuzie chumvi, yeah? Nimepanga chumvi hapo, ukija nikupatia 500 500, 500 5. That thing haina msingi wa kimaandiko. It is not biblical.
But then, Pastor, now
Haileti maana ya Ukristo na
our problem is, you say, you, for instance, you now, you may know which way to go in terms of the biblical point of view, yes.
yeah. Very true.
But for we who we go there, we do not understand. And it's so easy for somebody who, let's say, is naive in Christianity to understand these things.
And that's why I have said tumeharibikiwa jina sehemu zingine because of doing other things. Hata mtu ambaye si wa imani akisimama pale nje anasema, "Oh, not, no, no, no."
Right. Okay. Have you got?
Hii ni kama
Let me ask you this question, and you better be honest, Pastor. Have you gone to a place where you mentioned yourself to be a pastor and people like say, "Ah, kama huyu ni pastor, hapana, pastor wa siku hizi"?
Many times, many times. Actually, sometimes back nilikuwa ndani ya nilikuwa naenda wapi? Nairobi. Nilikuwa kwa train. Then tukaanza conversation pale. Akasema, "I'm a pastor." You see? Akasema, "Hey, pastor."
Right.
So you see, kuna kitu ambacho tumelack na kile tulicho lack kukirekebisha ni ngumu, kwa sababu kuna vile watu ulewa hata katika boma, watu wanalewa, unapatia mtoto anachukua tabia mzazi, yeah? Na yale mzazi anazidi kumkazia, this is how to do things, eh? This is how you should do, this is how you should talk, this is how you should wear.
Right.
Lakini mtoto ambaye hajakaa chini ya malezi ya mzazi,
Right.
huyo mtoto atakuwa na vitu ambavyo vinaita kama yule aliyemlea hakumtilia mkazo, atakuwa na tatizo baadaye.
Right.
Na tatizo hili ndio tunaliona sasa hivi, mambo yale yanayoendelea, hata viongozi wa nchi naomba watoe mambo ya kusema to regulate the church. Hiyo si position yao.
Right.
Hiyo si position yao. Wao waongoze watu, waongee siasa yao, wasilete siasa in the church.
Right, very true. And the fact that they're saying that you need to be regulated, the churches, is that they look at this from this point of view. For instance, the health sector, it has its own regulation. The state has bodies to regulate the health sector. The education sector, the same.
Yeah.
We have different sectors of the economy, the same. Don't you think also the religious sectors, it's high time that we need to regulate to bring sanity here, Pastor? Because ni kama mmeshindwa kuleta sanity wenyewe.
Like I've said, we have fathers of the church, or we have fathers of the gospel in this nation.
Are they doing much?
They are, I think they can be doing like in their denomination, not as a body of Christ in Kenya.
Right.
So I think if they can be given the mandate, yeah, ili kwamba waanze kukua na kikundi na sekta ya ku make sure kana kwamba the gospel is not abused. I don't know which wanaweza tumia njia gani, because now like Redeemed Gospel Church is registered and ikiwa peke yake na wengine sasa kukuja kwa pamoja kusema kana kwamba this is what we are going to do, it may not be easy.
Right.
Hata ikiongelewa si rahisi vile because there is a freedom of worship.
Right.
Hata nikitaka niinue kichwa, niweke kichwa juu na miguu juu, niabudu nikiwa hivi, I have a freedom because there is a freedom of worship.
Right. And there's somebody here, Pastor, asking, why are churches and the pastors afraid of regulation by state?
You see, as I've said, tunaishi ulimwengu wa ambao si mzuri, ulimwengu ambao unatafuta nikanyange yule saa ngapi nimtafutie kimakosa. Hiyo ndio politics ya huku kwetu, na tukiweka politics ndani ya church, kuna mambo haitaenda mzuri, because if leaders of the nation waanze kupoint the church, they have no authority. Kanisa from the beginning iliheshimika. Hata uongozi wa nchi walikuwa wanaenda kuuliza watu wa Mungu, "What do you say?
How do you see?
Right.
Na walikuwa wanakuja kutiwa mafuta na watu wa Mungu hao. Wanasema Mungu amenituma nikutie mafuta kwa kiongozi. Leo hii tatizo ni kana kwamba kanisa inatumiwa wakati kukiwa na tatizo. Na nimesikia juzi viongozi wengine wakisema pesa zimeibiwa kanisani. Na that is not right. Kama uko na shida na mtu, ongea na mtu mwenyewe. Kama kuna mtu aliiba, ongea na yule aliyeiba. The church haijahusika. Si eti ukija church nikuulize hii pesa yako umetoa wapi ukija toa sadaka? Hii yako ni safi ama ni chafu?
Right.
Ni nani anajuanga church chafu na safi?
You don't have such a mandate to ask.
No.
Don't think if you value pastor.
Everybody, kila mmoja tunapoenda mbele za Bwana, tunaenda with the fear of God, tunaenda ku give our offerings. Yeah? We give our tithes, we give everything to God. But it is not my mandate. Nilianza kusimama niulize, hii pesa yako unaotoa sadaka ni takatifu? Let us not bring politics in the church.
Right.
Because one thing, kama kuna kitu ambacho kanisa na kanisa, naomba msimamo uliochukuliwa na makanisa, especially Catholic Church, nimeona wamesema they don't need politician in the church. Kuna kanisa, denomination nyingi zimeweka hiyo msingi, which is good, because these people, politicians are not true people. I'm telling you.
Right. President Uhuru Kenyatta, just recently, he was addressing, and he did mention about something to do with the church. And he said that the churches have time and again been receiving money from corrupt leaders. Let's begin from here, Pastor. What do you make of that statement in itself?
That statement was very wrong, because you cannot say that if I go to church, when I'm giving offering, pastor should call me na niulize hii pesa ni takatifu ama ni safi. And that's why I've said that we should not bring politics in the church. Sometimes back, I did a very big, actually I disappointed somebody somewhere. Somebody came to our church and they gave, we were buying the land of the church. So when he came to the church, he gave the money. He came with another leaders, they gave money. Yeah. And we had another issue in our area. So barabara tuko tunatengeneza barabara, nilipoingia kapata vijana wanafukuzwa, nikauliza wanafukuzwa na nani? Na kiongozi fulani. Vijana wangu ametuma vijana wangu wafumburushe hao wasitengeze barabara. So nilipokaribia akaniambia wewe usiongee kitu chochote. Tulikuja tukachangia kanisa. Oh my God, I said, we don't need money. Actually, we managed to build that sanctuary. 16 million point eight. Yeah? Without anybody calling anybody from outside. Because we don't need this politics and begin to pretend that without them we cannot do it.
Right.
So we returned the money. I sent money back to him. You should not stand, usimame mahali uanze kukuwa na kiburi because of the church. Church, kanisa inaweza endelea hata bila wewe kuwa. So let me put it like this.
Okay.
What the president said, it is just attacking some leaders. That viongozi wale ambao viongozi wa kanisa wanaoongea siasa maybe si kwa mlengo anaotarajia. Wanaongea juu ya mlengo mwingine. Na sasa inapakwa rangi ya kwamba wanakula pesa ya corruption. That it is not good and it cannot be good.
Very well. I need to get two clear things from you, Pastor. One, you do not have the capacity to ask hii pesa imetoka wapi.
Now, if actually, because once we go to church, everybody, hata wewe ukienda kanisani, unaenda kanisani katika fear ya Mungu. Yeah? Once you go to church, umeenda kuabudu. Na unajua kuna sehemu ya maisha yako na kuna sehemu ya Mungu. Sasa siwezi kuingia ndani nianze kuuliza hii pesa ulitengeneza biashara gani, unafanyaga gani kwanza, hii ulitoa wapi? Sisi wengine ni wanabiashara, tunafanya department tofauti, ingawa ni wachungaji. Okay? Tunafanya mambo tofauti, department tofauti, lakini wachungaji. Sasa nikiulizwa na pastor wangu aniulize hii hapa ulipata kupitia kwa biashara ama ulilipwa na government ama ulilipwa na upande ile? No, it is not right.
Right.
Kila mtu anapokuja kwa ibada aabudu, atoe ibada yake. Na hakuna mtu, let me say this, viongozi wa kisiasa, ondoeni siasa kanisani. Kanisa ni moto ulao.
Kanisa si mahali ya mchezo. Ndio sababu angalia, Si vitisho hizi.
Si vitisho hivyo. Is it a reality or fallacy?
Yesu alisema nitalijenga kanisa langu na malango ya kuzimu haitaishinda. Wache hata mwanadamu, hata malango ya kuzimu haitaishinda. So let us to do politics, na nitasema hizi nikimalizia. Kuna statement nitafanya nikimalizia.
I know wasiwasi.
Yeah.
And Pastor, now, why do you allow the church to be used into playing politics? For instance, the president seems to be attacking the side at which you mentioned in here through by use of the church. Why is it so? Don't you think you've created an avenue at which we can, you know?
The church has a very big influence where politician, because the politician, they normally like the time where there's gathering. Yeah? Na wanapoona kanisa watu wengi wamekaa wanasema this is the place now. Ambayo especially sisi tunavunja moyo watu wasialike wanasiasa makanisani. Kama ni mtu kuja, mwanasiasa kuja kanisani haabudu, lakini si apewe mic na asimame kwa madhabahu aanze kusema mimi niko na chama hii ya Azimio, ama niko na hii ya Kenya Kwanza, ama niko na hii ya Oka. Kuna, it is not permitted because in that church kuna watu wa Oka. In that the same church kuna watu wa Kenya Kwanza. In that same church kuna watu wa Azimio.
Kuna watu wa Azimio.
Now, kama mchungaji siwezi kubase, lakini kuna kitu kimoja nataka niongee kuhusu hii. Na nataka niongee na kanisa. Kanisa, msingi wa kanisa. Let me quote scripture from the book of Revelation chapter 5.
Okay.
Chapter 5, 9 and 10. Inasema Kristo alitununua kutoka kwa kabila, kutoka kwa lugha, kutoka kwa mataifa tofauti, akatufanya wake. Kumaanisha mtu ambaye anaosema anamjua Mungu ana kabila. Mtu ambaye anamjua Mungu hawezi kusema hii ni chama ya kwetu, tulikombolewa huko. Tulitoka Ukikuyuni tulikombolewa huko. Sisi si Wakikuyu tena. Tulitoka Ujaluoni tulikombolewa huko. Sisi si Wajaluo. Tulitoka Ukambani tulikong'olewa huko. Tukafanywa taifa la Mungu. Even the time ya kwamba tunaongea juu ya politics, tunastahili tusikize our spiritual father who are true men of God, ambao hawajakuwa divided katika nia zao kupitia pesa. Na waseme mwelekeo wa Mungu, yule tunachagua as a church ni huyu. Kwa sababu gani? Ana msingi wa Mungu, ni mcha Mungu, anaendea njia hii. This is the right person we are supposed to elect.
In a nutshell, Pastor, you're telling me like a church leader, a pastor, a reverend, a bishop can choose to tell the congregants, let's support so and so.
Let me tell you something. Being a pastor means you pastor your people. You don't pastor them one side na waache sehemu nyingine nje. Yeah? You tell them the person, not the person, the character of the person we need. Yeah? The character. Tabia ya huyu mtu, tabia ya mtu tunahitaji ni mcha Mungu. Usimwambie ni huyu ama ni yule, ni yule. Hapana. Waambie the concept kwamba tunataka mtu mwenye mcha Mungu. Mtu ambaye ana msingi wa Mungu. Maana kuna wengine ambao si wa Kristo. Wakiingia pale nchi itaelekea gani? Itaelekea wapi?
Right.
Yeah. We must be very specific.
Right.
Tunataka nini? Let us then pray. Ya kwamba Mungu atupatie the right person.
Okay.
Na pata kibali mbele za watu.
Right.
Yeah.
True. So just to finish on kicking politics out of the church, how do we get to do that?
First of all, let us not invite politicians in the church. Let us stop them. Kuleta siasa kanisani, tuachane nayo. Na wanasiasa waache kuattack the church. Ukiangalia mtu yoyote ashawahi pigana na kanisa ama akaanza kuwa na vita na kanisa, kumalizika vibaya. Lazima nimesema kanisa ni moto lao. Lazima watu wakimbie kwa
Lakini unajua nyinyi watumishi mko vizuri sana kwa kutishia.
Si kutishia, that's the scripture. Yeah. You see, tunapoleta michezo na hofu ya Mungu, watu wakose kuheshimu Mungu, mtu anaweza simama mahali na kaongea anything concerning the church. Hivyo ni kumdhihaki Mungu mwenyewe. So what we are supposed to do, tuondoe wanasiasa kanisani. Wanasiasa wakuja waabudu, ni washirika wetu, ni wana wetu.
But no politics in the church.
Wakuje waombe, they should pray, worship and
Waombe kabisa, wapige magoti, wamlilie Mungu, Bwana nipatie nafasi hii. Kama nikutana na watu kule nje ya kanisa, huko nje mkutane na watu huko, lakini si hapa, the holy ground. It is not permitted.
Very well. There's something that is coming here out also that is very interesting when we are talking about churches. And we have a section of church leaders who have been accused to have been pocketed by politicians. For instance, pastor anaitwa mahali kwa hoteli, anakwenda anapewa laki zake za kuhesabu, anarudi anaambia watu this is the way to go. Is it something that is happening, Pastor, or you know, should not run away from reality?
May I say this? Last time I was nilikuwa chairman, nilikuwa deputy chairman wa Mombasa, ilikuwa inaitwaje? Ilikuwa inaitwa organization ya makanisa yote katika Mombasa West, ambayo ilikuwa katika kitengo cha kuongoza watu katika msingi wa kisiasa na washauriwe na tuone uongozi mwema ambao tutauweka. Na tukakaa chini na viongozi ambao ni wa Kiislamu na tukasema ili Mombasa hii pone, wakati ulikuwa na shida kupigwa mabomu everywhere, makanisa kuvamiwa. So we sat down with them na tukasema tuko na viongozi wa usawa pande hii na pande hii, Wakristo wako, Waislamu wako, waje pamoja watengeze Mombasa yetu ikuwe mzuri. Tulimanage kukusanya all churches. Na nilikuwa na Father Paul ambao ni marehemu hapa Changamwe na viongozi wengine kadha wa kadha ambao sasa tulikuwa the leadership ya pande hii. Tulimanage kuleta all churches together.
Together.
But tulipoweka mlengo tukasema this is the direction tunataka, wale wanasiasa wanasimama pande hii ambao ni Wakristo tuweke chini, tuambie to come up with our idea, tuvet mtu mmoja MCA this time. Na ikawa na influence kubwa. Kuna kiongozi mmoja sasa, hiyo ndio nilikuwa nataka kuambia. Kiongozi mmoja alikuja before like one month to election, because ilifanyika Christmas. Alitumana FH imejaa chakula hivi, iletwa wapi? Redeemed Gospel Church Changamwe. Na nikiwa kwa ofisi, mchungaji wetu yule mwingine kaniambia kuna watu wamekuja hapa wanataka kukuona. Anambia, oh, mchungaji, tumekuja hii chakula tumeletea kanisa Christmas na bahasha ni hii. So wakaniambia utapatia kanisa na pia upeane mji huo watu wa kule Christmas. Na upee watu wa kule chini Kibarani. Kawaambia sikizeni, barabara ya Kibarani iko very smart. Sasa hii kuna barabara, shukeni hivi mrudi Kibarani mkaingilie huku Mkapeleke nyinyi wenyewe.
Mkapeleke.
Kanisa, kanisa ina sikukuu yake, na sisi tulikuwa tumenunua chakula pia ya kusaidia watu wasio na Krismasi, tuwapatie chakula, tuwapatie malisho.
Kwa nini ulikataa, Pastor?
Nilikataa kwa sababu ya kupakwa matope. Italetwa sasa usikie nimehongwa. Walitoa bahasha iko na 250,000 nikapewa cash.
Pastor akazima akakaa nayo.
Nikaambiwa hii enda uwapatie chai, upatie father na wewe mkule msikie mzuri. Na nikasema chairman wetu ni Bishop Lai. Sasa mpelekeni huyo. Huyo kumfikia ni ngumu.
Ni ngumu.
Nikasema basi na mimi kuipokea ni ngumu.
Ngumu sana.
Na wakakasirika na wakaenda zao.
Do you think we have men of God who can have that kind of character and how if they are watching, for instance, it comes, especially during this time of an election like this, do you think like there are people who can deny and refuse to take such gifts from politicians?
Yeah, wako wengi. Wako wengi sana. Unajua sasa wanasiasa hupenda wale watu ambao ni manipulator. Because wanaweza kumanipulate watu. Kuna watu wenye heshima zao. Kuna watu ambao misingi yao ni haiwezi tingishika. So wacha tubaki katika ofisi ya kutumikia Mungu. But not all about money. Kama ni pesa, kuna makazi tumeacha nyingi. Tuje kuingia kwa uchungaji kama ni hivyo, si tungerudi huko. Hata mimi saa ingine nakaa kwa ofisi ambayo si ya church, ofisi ya shughuli zangu. Nafanya shughuli zangu.
Sasa nirudi huko nikafanya shughuli zote kama basi ni pesa.
Right.
Eh?
Very well. Now, last but not least, Pastor, we have so much activities, like I mentioned earlier, that are things that are happening in church that when we see, we kind of question whether if we are headed somewhere or we are headed nowhere.
Like which one?
Right. And now, how do we get to bring sanity into our churches and return back the respect?
Let me question you again. Umeona vitu kama gani hizo zinaudhi kanisa ama inapaka kanisa matope?
There are so many things that are happening here, and you hear Church A does this, Church B does this, and you're like, you know.
Let me say this. We have a manual. Wakristo wote tuko na manual ya life ambayo is the Bible. Anything ambayo inaongezwa katika Biblia, it is not godly, it cannot be godly. Yeah? So you cannot, hatuwezi kusema hii pia naibandikiza hapa ama naiongeza. Biblia inasema yeyote atakayeiongeza ama kuipunguza amelaaniwa. So we are supposed to understand, let us dwell in the word of God. Example, the healing, uponyaji wa Mungu katika maisha ya watu uja kupitia imani ya neno la Mungu. Let me repeat again. Utendaji wa Mungu katika maisha yetu, either uponyaji ama muujiza ama njia za upenyo wako, unakuja kwa imani baada ya kusikia neno la Mungu, si kwa kuuziwa kitambara eti enda ukaeka kwa biashara hiyo kitambara, enda ukaeka kwa juu ya pillow ukilala, ama chukua hii maji uweke kidogo ukikunywa, ingine ukifua nguo weka kidogo, ingine ukipika chakula weka kidogo. That is a witchcraft. It's not a gospel.
Right.
Because you are telling people the hope is in this water. The hope is in this salt.
But God can use anything, to bring.
You see, those things are the ones ambao zinaonekana even the government wanauliza, what is this happening in the church?
Right.
Na tunajishusha. Unaona hata zingine katika runinga, mtu anaongea maneno mawili katika Bwana ananiambia na kuona ende anza kutuma 2,000 nikwambie kile Bwana amena, ukituma 2,000 nitakwambia kile Bwana ameniambia. Kwani wewe ndio uko na network ya Mungu? Eti ukituma 2,000 nitakwambia kile Mungu anasema. Tuma 2,000.
The Bible says tuko na vipawa tofauti tofauti, Pastor.
No, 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 no. We are based, the standard of our faith iko katika msingi wa neno la Mungu, not beyond that.
Okay.
Because nionyeshe, I was telling another people here, nikawauliza, what kind of a gospel of nowadays, because I see when we are rebuking demon out of people, it's like we want to interview the devil.
Right.
Shetani, wewe umetoka wapi? Unaitwa nani? Ulikuwa umetumwa na nani? And the Bible is very clear. The Bible says that shetani ni baba wa uongo. He will never say the truth. So it is just the confusion iwagonganisha usikie, oh, kumbe wewe unarogangwa na mamako. Mgonganisho hivi, maana the devil is a father of lies.
Right.
Yeah.
Okay, Pastor. This kind of a conversation, I'm sure that it needs more time and it's quite broad, and definitely we'll have a continuation of this later on and in another day.
Very sure.
But you had told me that you have quite a statement to make, and this is your opportunity now. I think your camera is this one. As we finish up, Pastor, I want you to face the camera and speak to Kenyans.
Please, our dear citizen, members of our nation and our leaders of the nation, please let us not, tusiingie katika siasa, kanisa iingizwe siasa. Watu waheshimu Mungu. Kama tulivyosema, kama government ingependa kuponya tatizo iliyo katika in the church, lazima kuwe na sekta iliyoandaliwa itakao make sure kana kwamba imeweka misingi kabambe ili kuondoa takataka iliyo katika church. Kama vile tumesema ndani ya walimu kuna sekta, ndani ya madaktari hivyo hivyo, kila department in the church we have a man of God ambao wanaweza tegemewa, na kama vile president alivyofanya wakati ambao ni wa corona, akachagua viongozi wa kanisa ili kwamba make sure kana kwamba everything goes well. Wacha hiyo njia itumike ili tuponye our nation. Please, Let us vote wisely as we wind up. Let us vote wisely. Usipige kura kwa sababu unapigia mahali mtu wa kutoka mahali ulikozaliwa, ama upigie mtu kwa sababu uliambiwa eti yeye ni wa ukoo wa karibu na wa kwenu. Pigia kiongozi mwenye kuleta mwangaza katika taifa hili. Kiongozi mwenye maadili, anasema nitatenda hili, nitatenda lile, nitatenda lile. Na pia niseme hivi, pia viongozi wale walio kule juu, please let us not confuse our people. Useme eti endeni mkapigie yule. Let our nation, kila mtu apewe freedom ya kuamua apige kura wapi.
Right.
Chagua kwa hekima na nchi yetu ipone na tuwe na amani kila mahali katika tabaka yetu ya Kenya. Kuwe na amani, uchaguzi wa amani na amani itambe katika kila sehemu ya nchi hii kama vile tunavyoombea taifa letu la Kenya. Mungu awabariki.
Right. Mungu atubariki sana, Pastor. Thank you so much. But there's this one last question here. Very, very interesting one. Do you pastors correct each other or you're just in competition?
Well, we correct each other. Actually, I have a good friend of mine. Na nikifanya kakitu hivi, nikawa kama utasikia hata kama tukiachana, napiga hivyo amefanya bwana, hapa sipo, haiendagi hivyo. Na mimi the same to them.
Are you in do pastors compete?
So if they compete, I don't know. But you see, this world is a world of competition, bwana.
What do you mean, Pastor?
Ama namna gani? Huu ulimwengu ni ulimwengu wa competition. Na ulimwengu ni wa competition. Kila mtu angependa kutimiza ile ndoto Mungu alimuitia. So kufight, apiga ashindana mwingine, anashindana na miaka yake na ndoto aliyoitiwa kutimiza.
Right. Okay.
Kwa sababu sasa una malengo na Mungu alikuonyesha lile, you fight ili kwamba ukamilishe mwendo wa safari yako. Like siku nilishindana wewe, tukishindana wewe uko denomination nyingine, mimi niko nyingine. Tutatokania wapi jamani?
Okay. Thank you for clearing out the air for us. Pastor says there is no any sort of competition, but they are competing to get where God had called them to do. You know, that is quite some spiritual statements there from Pastor, but we do so much grateful, Pastor, for coming through. We do appreciate your time, and we are so grateful for having taken your time to discuss on this topic.
Thank you. Thank you.
And we believe that some bit of sanity.
If I get another time, I will come and I continue with the matter, because I think there must be something that we should do to make sure that the church imetembea katika njia sawa.
Right. Okay. Right.
Yeah.
And also to have also this, there was an issue about pastors getting some bit of trainings about pastoring, administering. Is it wise?
Yeah. Why not? That is, ukiingia kwa ofisi yangu utapata niko na degree hii, diploma hii, certificate ni hizi about ministry. You have to be trained. How can you pastor people bila kwamba umepitia? Hata Paulo wakati aliangushwa na Kristo Yesu.
Is calling equated to some bit the training you're talking about?
Hata Paulo alipoangushwa na Mungu na Yesu Kristo akasema ni mimi, akauliza wewe ni nani? Akamwambia ni mimi Kristo unaonitesa, unatesa kanisa. Akamwambia geuka ukanitumikie. Alifanya nini? Alienda kukaa chini ya mafundisho. Ameitwa naenda na Yesu Kristo mwenyewe tena na sauti. Lakini akaenda chini ya mafundisho.
Na akaenda chini ya mafundisho. Okay.
Ndio aende akaqualify. Wale watu tunaosema hatuwezi kwenda katika theology school, katika school of the ministry, ndio tunafanya hizi mess. Wengine wanageuka kuwa waganga.
Okay. Right. Thank you so much, Pastor. We'll have to continue that some other day.